Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana. Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Hatimaye bwana Baba Levo ameamua kumchana mwanamuziki Willy Paul baada ya kuleta vurugu na kusababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kususa kuperform ama kupiga show kwenye tamasha la Furaha City ambalo lilikuwa linafanyika pale Kenya usiku wa kuamkia leo, au sio? Willy Paul aliamua kuleta vurugu akipinga kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz anapewa kipaumbele kuliko sisi wenyeji, kwamba Diamond Platnumz alipangwa aperform kisha apande jukwani mwanamuziki Willy Paul kutoka pale Kenya. Sasa Willy Paul hakupenda kabisa Diamond Platnumz amtangulie jukwani wakati wenyeji wapo. Umeelewa hapo? Wenyeji wapo lakini mgeni anatangulia perform jukwani. Sasa Willy Paul akaamua kuleta vurugu kwamba haiwezekani, hii ni dharau kubwa sana ambayo tunapewa sisi wa Kenya. Sasa nisome alichoandika Baba Levo akimchana Willy Paul kuleta vurugu kwenye hilo tamasha. Sasa Baba Levo ameandika hivi, anasema kwamba Willy Paul aliogopa Lukuga akianza show, akishuka jukwani watu wataondoka. Willy Paul angeimbia viti. Baba Levo anasema kwamba Willy Paul aliogopa kwamba Diamond akitangulia kupanda jukwani mashabiki wataondoka, kwa hiyo Willy Paul ataimbia viti. Sasa ndio maana Willy Paul aliamua kuleta vurugu pale na kusababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kususa na kuto kupiga show kwenye tamasha la Furaha City, au sio? Nadhani wengi imeona kabisa mwanamuziki Willy Paul amezungumza mambo mengi, ameandika kabisa kwenye Instagram, anasema kwamba kiukweli Wakenya tunadharaulika, Wakenya tunapuuzwa, wasanii wa Bongo akija Kenya wanapewa kipaumbele kuliko sisi wenyeji. Hiyo kitu sio nzuri. Ngoja nisome comment ambazo wadau mbalimbali wameandika kwenye Instagram ya Baba Levo kuhusu Willy Paul kuleta vurugu. Kuna comment jamaa anaitwa Wisdom anasema kwamba Willy huwa anajiona Chris Brown, kumbe Mr. Mwanya tu. Haya, kuna mwingine anasema kwamba naye Simba basi aliogopa nini? Mbona kakataa kuperform kwa mwisho? Yaani kwamba kwa nini Diamond Platnumz aliogopa kuperform mwishoni? Haya, kuna mwingine anasema kwamba mie Mkenya ila hawawezi kunitoa kwa Simba hata iweje. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Wakenya bila maandamano hawawezi, sijui kwa nini. Haya, kuna huyu mwingine anasema kwamba the issue ni kwamba ratiba ilitakiwa kufuata. I think hata Mondi mwenyewe aliogopwa kutanguliwa na Willy. Umeona, yani Diamond Platnumz na Willy Paul wote walikuwa wanachuana, mimi nianze, mimi nianze, nikianza mimi nitaonekana mimi fala, sijui na nini na nini. Sasa Willy Paul hakutaka awe mnyonge, kwa sababu ratiba tangia mwanzo ilikuwa inaeleza kwamba atakayeanza ni Willy Paul kisha Diamond Platnumz, lakini baadaye ratiba ilikuja kubadilika kwamba Diamond Platnumz ataanza kisha atakuja Willy Paul. Sasa Willy Paul akaona dharau hizi haiwezekani, dharau. Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya jamaa anaitwa Tanzania anasema kwamba akajifanya na kulia kwa uchungu, yani Willy Paul alimwaga machozi analia kwa uchungu na nini. Lakini pia kuna jamaa mmoja anasema kwamba Lukuga kakiuka ratiba, jiulize, je, nani kamuogopa mwingine? Yani kati ya Diamond Platnumz na Willy Paul nani alimuogopa mwenzake? Kwa sababu wote walikuwa wameongozana kwenye show kwamba taanza Willy Paul atakuja Diamond Platnumz. Lakini hapo ndipo palipoanza msuguano.
Diamond akaona kwamba bwani apige Willy Paul nije mimi Simba la Masimba, haiwezekani. Kwa hiyo hapo ndipo mzozo ulipoanza. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa anasema kwamba na ni mwisho Diamond kukanyaga ardhi ya adhabu Kenya, nyiwa TZ wa shamba sana. Umeona hapo? Lakini pia kuna jamaa huyu hapa anasema kwamba Diamond arudi Kenya akafanye maandamano tu, hana jipya. Haya, kuna mwingine anasema kwamba sasa analalama nini huko? Haya, kuna mwingine anasema kwamba ukweli usiopingika jana tumeona. Haya, kuna mwingine anasema kwamba achana na Willy Paul, jana mmepigwa na pua yako. Haya, kuna mwingine anasema kwamba huko chini hakuna comment ya maana sana, nimetoka huko muda sio mrefu. Mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Kuna mwingine anasema kwamba kitu wanachojua wa Kenya ni Ruto must go. Haya, kuna mwingine anasema kwamba akili finyu mzee, Kenyans are very loyal to their artist. Kwamba Wakenya wanawaamini sana wasanii wao. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Diamond aliogopa Willy Paul akitangulia show ingeisha. Kuna mwingine anasema kwamba mbona huyo Diamond Platnumz aliogopa kuperform wa mwisho, basi kujiamini kwake, mko na masifa na Wakenya ndio wanasapoti muziki wake sana, umbwa nyinyi. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Kenya ndio kusema mambo ni mazito. Haya, kuna mwingine anasema kwamba niliwaambia Wakenya wamechanganyikiwa, King of East Africa ni wanne tu na wanatoka Tanzania, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Huyo Willy Paul anaimba kama anataka kupika kisamvu kwa Mama Juma. Haya jamani, comment ni nyingi kweli kweli mtazamaji, ambazo mashabiki wameziandika. Kuna mwingine anasema kwamba mshamba ajui kuimba, sijui nani huyo sasa. Haya, kuna mwingine anasema kwamba akija Bongo atapata kolabo na Steve Mweusi, labda Baba Levo huyo nani Willy Paul. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba unaongea hivyo Lukuga akiwa Kenya ni chuga sana. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Kenya ndo huwa tunapea Diamond numbers, you got me. Willy Paul just wanted to give Diamond a humble time and respect bro. We are Kenya, support power of East African bro. Got that. Kwamba nani Willy Paul anapaswa awaheshimu wasanii kutoka Tanzania, sio kuleta madharau kama hivyo nini, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa anasema kwamba lakini siku zote msanii mkubwa uwaga anamalizia show, kwamba Diamond alipaswa apige show mwishoni, sio kung'ang'ania kuendelea kupiga show sio kung'ang'ania kupiga show mwanzoni, mwisho wa siku ndio kama hivyo mambo yameharibika, hakuna show wala nini. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Je, Baba Levo alichozungumza ni kweli au Baba Levo ameamua kuzingua? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.